Niachie mimi.
Lakini kaka,
Unasemaje?
naomba usiende kufanya kitu kibaya, nakuomba.
Wewe niachie mimi. Kesi ikishafika kwa hakimu atahukumu kuanzia mshenga mpaka na msemaji mwenyewe.
Fatuma ni mke wangu.
Eh? Nawe mke wako na wewe ni waluwalu tu. Mimi ni kama mnunuzi. Chochote kitakachowekwa sokoni mimi nanunua, tunakula. Kwani bei gani?
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Sasa walisema utozaliwa, huyu hapa huyu.
Oya oya. Job.
Mambo vipi?
Safi kama fresh.
Kama kaa. Mbona upo kwenye engo mzee au usitaki kuniambia roho zile totozi nini zile? Ni mambo yako.
Nakusubiri wewe.
Bro vipi? Yule dogo bado hujampata? Lakini sasa yeye nikwambie kitu, yule dogo ni mke wa mtu. Afu wake wa watu sumu ndugu yangu.
Mimi sipo kwenye skendo unazozizungumzia wewe. Ila sikuamini kama wewe ndio unaitwa Eliud uliyekuwa umemuoa mdogo wangu. Nilikuwa sijui hilo. Sasa sikia. Mimi ndo kaka yake na Jacqueline. Siku mbili tatu hizi nilitaka kuhakiki kuwa je, ni wewe uliyekuwa umemuoa mdogo wangu? Kwanza toka mwanzo haukutuheshimu. Ukakuapua tu. Yaani kama nguo tu umeikuta dukani tu naipitia tu basi. Na sasa unaendelea na dharau zako. Kwa hilo mimi sitokubali. Sawa?
Bwana mkubwa, tumia ulizozaliwa nazo. Kama za darasani ulikosa. Blaza, cha kwanza mdogo wako ni waruwaru. Afu kitu cha pili, sipendi kabisa kusikia jina lake likitajwa mbele yangu. Cha tatu na cha mwisho, sipendi nikuvunjie heshima ukasababisha nikakuvua kama soksi bro.
Kijana, naona sasa unakoelekea ni patamu. Na sina hakika kama unaweza ukalishinda hili pambano. Alafu naweza nikakuuliza swali moja. Hivi ulishawahi kumuona fundi majeneza akatengeneza jeneza alafu kisha akaingia ndani na kutesti kama aone kama lina uwezo wa kumbeba? Ulishawahi kuiona kitu hicho? Basi kama hujawahi kuona, naona dogo umekuwa na jeuri mpaka unanitukana mimi. Kitu nitakachokufanyia hautakuja kusahau maisha yako yote.
Blaza hizo na hau. Mimi saa ngapi nimekutukana? Au unahitaji nikutukane vizuri ili ujue kabisa kwamba ili ni tusi? Afu ngoja nikwambie kitu kimoja. Wanaume aga tunakutana kwenye maeneo kama haya. Mimi nijua utanitia kitu cha maana. Tunakutana kujadili namna gani tufanikiwe kwenye maisha. Sio kukutana na mambo ya kike kike haya.
Ah. Kumbe naona baridi imekukaba mpaka unawasha moto wa gesi na utauota.
Blaza, Utanifanya nini? Au na wewe ni kama waruwaru tu wa kujileta. Na wewe unataka ujilete.
Vipi? Na mabegi kama yote na asubuhi yote hii, kulikoni?
Mama, mimi nakuja tuje tuishi wote. Mimi nimechoka kukaa peke yangu. Kila siku tu nipo huko na mamangu kumbuka ameshaondoka. Nitafanya nini sasa?
Makubwa haya. Hem, peleka kwanza mabegi yako ndani ndio tuje tuongee.
Shoga yangu, kwani binti ni nani?
Rafiki yangu, huu si msara huu kabisa. Eti binti amerudi hapa kwangu kisa mume wake amesafiri. Akirudi je, itakuwaje?
Shoga yangu, ina maana amekuja kusalimia au ni kutelekezwa?
Ila kweli sasa hivi mwanaume ana mwaka mzima kabisa hayupo hapo nyumbani. Sijajua kama ni amemterekeza au atarudi.
Inabidi tu anapokuja hapa umsikilize nini shida iliyomtoa kule, maana huyo ni familia yako tayari, hakuna namna, ujue jinsi gani ya kumsaidia.
Ngoja aje tuone.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani? Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo.
Mwanaume akiondoka na wewe unaondoka, au ndo unataka kuniingiza kwenye matatizo?
Mama, angekuwa mtu wa kuja ningekuwa amesharudi toka zamani. Lakini sasa mwaka mzima ama hata kunitafuta kwenye simu. Mawasiliano yote ile hamna mama. Atarudi lini sasa? Na mimi ameondoka hajaniachia chochote kile, inaahidi kwamba anaenda kukaa wiki moja. Angalia sasa ameenda muda mrefu sana.
Kwani wakati anaondoka mlikuwa na ugomvi wowote?
Hapana mama, hatukuwa na ugomvi wote ule. Ila aliniambia kwamba anaenda tu kikazi atakuja.
Sasa wewe mume wako tu ameondoka na wewe ndio umetoka na kutoka nyumbani, na halafu nalitambua kwamba ameenda kutafuta. Pamoja na kwamba sasa hivi unasema kwamba ni mwaka, lakini si amekuaga ameenda kutafuta, kwa nini utoke huko? Na halafu nimeshasikia umeshakuwa mama ushauri, unawashauri wenzio, kwa nini ya kwako yamekushinda?
Mama ushauri, unamaanisha nini?
Habari zako zote ninazo. Wewe si ndo rafiki yake na Jacqueline? Leo ajifanya umjui au ajifanya hujui chochote kilichotokea, kwamba we ni mama ushauri, mpaka unashangaa hilo neno la kukwambia we mama ushauri.
Sasa mama, kushindwa kwangu kutanizuia kweli kumshauri mtu mwingine? Kila mtu ana mapungufu yake, ana magumu yake pia.
Basi tunamngoja mpaka atakapokuja, lakini cha msingi wewe jitahidi kuzingatia haya anayokuambia.
Yaani inatakiwa utulie, ujitulize, sitaki ile mbambamba ya wanaume, mara unafanyaje, mara unafanyaje. Kumbuka we bado hapo ni mke wa mtu. Umenielewa?
Jacqueline.
Shabani, niambie. Vipi?
Vipi, mbona mitaa hii tena?
Hapana. Kuna mtu nije kumwangalia maeneo haya, sasa sitaki simuoni, simu yake napiga hata haipatikani. Ndio changamoto tena hiyo.
Okay, poa. Vipi, ulishafikiria swala langu?
Lakini Shabani, kwa nini unaamua kumseti rafiki yako?
Si mlishaachana nyie lakini. Na nimejaribu kila mbinu kurudisha uhusiano wenu. Mwisho wa siku nimeonekana mimi mbea na kuzalilika juu. Kwa nini sasa mimi usiniruhusu? Maana mimi mwenyewe nakuelewa. Na alafu nahitaji msamaha. Kwa nini usinikubalie tu nikusamee?
Shabani bana. Yaani Shabani, kwa mimi kunisamee mpaka nifanye hivyo. Wanaendaga tu mazima. Oya mwanangu we, mimi nimekupenda. Twende 1 2 3. Tayari sasa wewe mara nisamee ndo fanye hivi. Haya sio maisha bana.
Mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji hivyo hivyo ulivyosema. Wewe sema uko tayari?
Shabani, au umeamua kunichezea mchezo na wewe Eliud wako? Maana nyie hata sielewi siku hizi.
Sasa mimi nikuchezee mchezo gani na Eliud? Ah, Jacqueline. Mimi siwezi kukutega. Naomba unielewe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kija kubainika ukweli kwa mnanichezea mchezo na Eliud, mwanangu nitakufanyia kitu mbaya sana.
Jacqueline, nimefurahi sana. Na naomba tu nikutoe wasiwasi. Hamna mchezo wowote. Zaidi tu nilikuwa najiuliza hii nafasi nitaipata lini. Sasa kama nimeipata leo, sitoichezea.
Sawa, mimi nimekubali.
Kwa vipi sasa? Uko tayari hata saizi?
Hapana Shabani, kwa leo siko sawa.
Ah, jamani Jacqueline. Kwa hiyo unataka kuniambia hadi lini sasa? Ah, Jacqueline. Kwa mpaka lini sasa?
Shabani, nitakwambia tutawasiliana. Alafu kisha nitakupa majibu sahihi kama tukutane saa ngapi. Lakini kwa leo hapana.
Basi sawa, haina shida. Mimi ngoja kwanza niwahi kazini. Sawa? Utanipigia simu.
Sawa, haina shida.
Haya poa. Baadaye.
Sawa. Hivi anachukuliaje huyo? Anachukulia mimi ni wakuja kuja tu, si ndio? Ize ize tu. Atakapojisikia tu. Lakini siongei sana kwa sababu hapa nilipo nionyesha nataka kufanya. Ah, hapa imetiki. Hey! Mungu nisamehe, lakini sifanyi kwa nia mbaya.
Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani? Moyo unalia, moyo unalia, machozi ya moyo atayafuta nani?
Nani?
Shida zote mali yako, tabu zote mali yako, vya dunia mali yako, atakufuta nani? Machozi ya moyo.
Yeah.
Unalia ukiwa na furaha, unalia ukiwa na machozi, ewe moyo, machozi yako atafuta nani? Unalia ukiwa na furaha, unalia ukiwa na huzuni, hayo machozi yako moyo atayafuta nani?